Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai mzima wa afya popote ulipo, unaendelea vizuri na mambo yako. Na mimi kama kawaida sijachelewa, nimekuja kukupasha mambo yanayoendelea duniani kwa wakati huu. Na stori zetu bado zinabaki Mashariki ya Kati, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea Mashariki ya Kati, kuna vitu vingi vinakuchanganya Mashariki ya Kati na bado hupati jibu kamili kuhusu Mashariki ya Kati. Na mimi kazi yangu ni hii moja tu, kuja kukupasha kuwa Mashariki ya Kati na hali yake bado inaendelea tu vizuri, bado kuna vurugu Mashariki ya Kati. Ni siku moja sijui ya pili toka makubaliano ya usitishaji wa vita kati ya Hezbollah pamoja na Israeli, lakini tunaona ukiukwaji wa makubaliano tayari. Mashambulizi ya ndege za Israeli yamefanyika leo kwenye maeneo ya Hezbollah, lakini tumesikia Western media zikisema kuwa pande zote mbili zimekiuka makubaliano. Unajua kwa nini? Lazima tu balance match. Tukisema Israeli amekiuka makubaliano inakuwa no, inabidi tuseme kuwa pande zote mbili zimekiuka makubaliano ya usitishaji vita, lakini in reality aliyekiuka makubaliano ni Israel, kwa sababu yeye ndio amefanya mashambulizi kwenye maeneo akifyatulia risasi watu, lakini amefanya mashambulizi kwenye maeneo kabisa ya Hezbollah. Yani nini maana ya kusaini agreement? Unaenda kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo hii inatokana na kile ambacho nimekizungumza nyuma, mmenisikia mara kadhaa huko nyuma nikiwakumbusha kuwa jamani, haya makubaliano sio ya Israeli. Israeli haya makubaliano hakuyataka. Haya makubaliano yote yanakuja kwa shinikizo la washirika wake ambao kuwa tayari pressure imekuwa kubwa kwa washirika wao wengine kuwa jamani, huyu mnamchekea anavuka mstari. Kwa hiyo unaona kama ni pressure inamsukuma. Naenda kafuatilie ndani ya Israeli uone manunguniko ambayo bado yanaendelea kwa wanasiasa, kwa raia wa kawaida, kwa sababu raia wa Israeli wengi walikuwa wanaipinga vita ya Gaza, lakini walikuwa wanaunga mkono vita ya Hezbollah. Raia wa kaskazini kama wamesusa hata kurejea kuwa okay, hatuwezi kurejea kwa sababu tulihakikishiwa usalama, lakini leo hii tumeenda kufanya makubaliano ya mezani na Hezbollah wakati tuliamini kuwa ushindi utaokuja kwetu kwa kurudi sio wa mezani, utakuwa ni ushindi ambao wa kupoteza kabisa Hezbollah. Lakini leo tunaenda kufanya makubaliano na Hezbollah ya karatasi kuwa tutawapisha, watatupisha. Ni kitu ambacho hatukitegemea kitokee kitu kama hiki. Sasa malalamiko hayo na mtiririko huo ambao umezungumzwa, umejadiliwa ndani ya Israeli, matokeo yake ndio haya yanaonyesha kuwa kama tumekubali shingo upande. Lakini nje ya pale tu ni siku moja Marekani inatangaza kuwa itaongeza msaada wa silaha kwa Israeli, dola milioni 680 itaipatia silaha Israeli. Huyu ni mshirika namba moja ambaye anatoa asilimia 70 ya silaha kwa Israeli. Mshirika wa pili anayetoa asilimia 29 ni Ujerumani, anatangaza msaada mpya wa Israeli kuipatia silaha wa milioni 139. Hawa ni washirika wawili ambao ukiwatazama kimataifa wamejinasibu kuwa wao ndio wasimamia haki, demokrasia, uhuru duniani. Lakini kuna waranti ya ICC ipo na kuna hukumu mbili za ICJ, wala hawajali kuhusu hilo, lakini wanaendelea kutoa silaha kwa Israel. Sijui afanye nini kipya. Kwa hiyo hilo ndio unaweza kusema linaendelea. Lakini kingine ni kile unachokiona, naweza kusema kuwa ni kuhama kwa vita. Vita ya Hezbollah ilivyosainiwa agreement upande wa Lebanon kuwa imekwisha upande wa Lebanon na Israeli, ni kama vita imehama kuvuka mpaka kuja upande wa pili. Naiona vita mpya ya Lebanoni, naiona vita mpya ya Israeli na Hezbollah kwenye ardhi ya Syria. Nadhani umefuatilia taarifa za Syria na umeziona kile kinachoendelea ndani ya Syria. Kinachoendelea ndani ya Syria naweza nikakwambia kuwa kina mkono wa magharibi kwa kiwango kikubwa ule mkono. Rudi kwenye kauli ya Netanyahu wakati kwenye makubaliano alisema kuwa tutamfundisha Bashar al-Assad na huenda tukamuondoa madarakani, tunataka kuibadilisha Mashariki ya Kati tuiweke kwenye njia yetu. Siku moja baada ya kauli yake tunaona moja ya vikundi vyenye nguvu ndani ya Syria, Tahrir al-Sham, wameasi, wanaanza kuteka miji na kusogea mbele, vijiji kuchukua. Wametembea zaidi ya kilomita 10 mbele wakishambulia, huku wakidai kuwa ni fursa ambayo tumeambiwa, tumehakikishiwa na nchi moja, ni fursa nzuri hivi sasa, tukiikosa hii hatuwezi. Awali zamani waliwahi kuwepo pale. Hiki ni kikundi ambacho kimetoka kule Idlib, ndio kilikoasisiwa, kilikuwa chini ya Abu Muhammad. Askari zaidi ya 30,000 wanahudumu kwenye Tahrir al-Sham. Sasa hiki ni kikundi ambacho awali kilikuwa na vita na Marekani, kilikuwa na vita na Uturuki, kilikuwa kina vita na Israeli, kilikuwa kina vita na baadhi ya nchi, lakini ni kikundi ambacho kinaungwa mkono pia na Uturuki, kinaungwa mkono pia na Qatar. Uturuki awali alikuwa anapingana nao, baadaye akaja kukubaliana nao, Wakabaki. Hiki ni kikundi cha Suni, tuelewane. Hiki Tahrir al-Sham ni kikundi ambacho kinaongozwa na madhehebu ya Kisuni Salafi, ambao ndio wanakiongoza hiki. Sasa hapa tena pia upande wa Syria bado pia kuna mgogoro wa imani hapa kiitikadi. Mara nyingi hata vita iliyopiganwa ya Bashar al-Assad ilikuwa imebeba itikadi sana, kuwa Shia walikuwa upande wao wakiunga mkono, lakini upande wa pili Sunni walikuwa wakiunga mkono, na ndio ilipotokea mgogoro kati ya unakumbuka aliyekuwa kiongozi wa Hamas wakati huo Khalid Mashal, kwa sababu Khalid Mashal hakuunga mkono Irani kwenye vita ya Syria, hakuunga mkono. Kwa hiyo akamuhisi kama vile kuwa sio mwenzetu Khalid Mashal, kwa hiyo hakuunga mkono ile vita, wakati Iran alikuwa akiunga mkono Hezbollah, ambao Hezbollah walipeleka kabisa vikosi vyao kule vikaendelea kwenye hii vita ya Syria, pamoja na vita ya Yemen ambao pia Khalid Mashal hakuunga mkono. Na ndio maana hata kifo cha Ismail Hania, Irani hawakupendekeza au hawakutoa sapoti kuwa Khalid Mashal arudi kwenye nafasi ya Ismail Hania, wakapendekeza tu Yahya Sinwar aweze kurejea pale, kwa sababu kidogo mvutano wa Irani na Khalid Mashal hauko sawa kwenye misimamo kama hiyo. Sasa Bashar al-Assad wakati anataka kuondolewa alikuwa akishambuliwa na Uturuki, Qatar, Saudi Arabia, Marekani, Israeli na washirika wengine wote kuwa walikuwa wakimshambulia kwa upande wake, lakini akaja akawa anatetewa na Iran na Urusi kwa upande mmoja na baadhi ya washirika wengine wa Kishia kama Hezbollah na washirika kama Wahuthi waliingia upande wa pili huko. Sasa huu mgogoro ndio ulikuwa hivi. Sasa kinachotokea hivi sasa ni kuwa ni kama hatuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Ni kuwa Israel ikaamua kutumia njia anayoitumia Iran mara zote, kuwa naepusha kushambuliana moja kwa moja na adui, naweza nikamtumia proxy. Irani anatumia vikundi vyake sana, Hezbollah anawatumia Wahuthi, anawatumia Hamas, anatumia Kataib Hezbollah wa Iraq. Kwa hiyo anavitumia vizuri vikundi hivi kuwakilisha kile anachokipeleka. Sasa Israel nadhani kitendo cha kuingiza jeshi kule Lebanoni na hasara aliyoipata kwa jeshi, askari wengi sana wamekufa, licha ya kuwa wanaweza kukuambia, lakini askari ni wengi kule Gaza tu peke yake ni zaidi ya askari 800 waliokufa, sio idadi ndogo kwa mwaka mmoja. Hatuzungumzii hawa wa miezi miwili ambao wamekufa kule upande wa Lebanon, ni askari wengi. Kwa hiyo Israeli ameona kuwa hatari ya kuwa askari na kujeruhi, kwa sababu majeruhi ndani ya Israel askari ni zaidi ya 100,000 kwa mujibu wa jarida la ndani la Israel la Haaretz, ni zaidi ya 100,000 waliojeruhiwa. Umepata ulemavu na vitu kama hivyo, lakini matatizo ya akili yamekuwa makubwa. Sasa ni mchezo ambao na yeye sasa anataka ucheze kama wanavyocheza wengine, kuwa sitokuja moja kwa moja penye udhia namaliza. Syria ni nchi ambayo naweza kusema hakuna nchi ya Kiarabu ina vikundi vingi vyenye silaha kuzidi Syria kwa hivi sasa. Syria kila sehemu kuna kikundi. Marekani ana askari zaidi ya 600 sio 800 wako pale. Uturuki ameshikilia mpaka mzima kule na anaunga mkono vikundi vyote vilivyo kwenye mpaka wake kule. Hezbollah wapo, Irani ana vikundi vyake na yuko pale, Urusi anashikilia eneo lake kubwa. Kwa hiyo kila vikundi vina sapoti yake kutoka upande wake, kwa hawa wanasapotiwa na huyu na hawa wanasapotiwa na. Kwa sababu gani? Syria ni nchi tajiri, sio maskini. Syria ni nchi yenye mafuta mengi, kuwa ukiziba hapa umechukua mafuta. Trump aliulizwa vikosi vya Marekani vinafanya nini Syria, akasema tunachukua mafuta. Yes, kwa sababu hamna kazi nyingine mnayoifanya pale ni kuchukua mafuta. Sasa ni nchi ambayo iligawika. Sasa Aleppo ni mji ambao ulidondokea kwa waasi kipindi fulani. 2017 jeshi kwa kushirikiana na Urusi wakaurejesha. Kwa hiyo ni mji ambao uko chini ya serikali ya Bashar al-Assad, ambao sasa hapo kuna Irani, kuna Urusi na serikali. Lakini kuna vikundi kama SDF, Syria Defense Force, ambao vinaungwa mkono upande wa pili wa Uturuki, na vyenyewe vimekuwa vikipambana, ni katika vikundi vyenye nguvu upande wa Syria. Sasa kinachotokea hivi sasa ni kuwa Israel kaamua kucheza mechi yake anavyocheza na yeye, kuwa anatumia proxy, yani wakala, yani vita ya mawakala. Kwa hiyo sasa hivi naye anapenyeza silaha aendelee kupigana. Ni trick tu ambayo unaitumia tu, divide and rule, wagawe na watawale, ni kawaida. Hiyo ni mipango ambayo huwa inafanyika mara nyingi sana na haikuanza kutumika hapa, ilitumika tu hata PLO walivyokuwa na nguvu, ilitumika wakati Fatah wana nguvu, Hamas ikapewa nguvu. Hamas walikuwa sio lolote wakati mkataba wa PLO unasainiwa, agreement ya miaka ya two state solution kule. Hamas walikuwa hawana nguvu yoyote. Israel alienda kuwekeza nguvu kwa Hamas ili Hamas wawe na nguvu sawa na PLO ili waweze kuraruana. 2007 walipigana vita, Israel akakaa pembeni vizuri kabisa. Ndicho ambacho kinakuja kutengenezwa baadaye pale Lebanoni hivi sasa, kuanza kulitengeneza jeshi la Lebanoni, kulipa nguvu, kulipa kila kitu kwa usimamizi wa Ufaransa. Hakikisha jeshi linasimama ili lije kukabiliana na nani? Hezbollah. Kama Hezbollah hatakuwa busy kupigana na jeshi la Lebanoni, Israeli anapumua kuliko sasa hivi kwa kuna tishio kubwa la mpaka wa kaskazini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatengenezwa baadaye kije kitokee kitu kama hicho. Sasa kwa sasa Israeli anapigana kidogo kwenye mpaka ule wa Majdal Shams, Upande wa Bekaa na maeneo mengine kama mashamba ya Shebaa huku upande kwenye mpaka wake wa Syria. Sasa Israel anachomshutumu Syria kuwa uliruhusu silaha zipite, silaha za Hezbollah zimepitia kwako kwenda Lebanon, kwa sababu ilivyo kuwa Syria inapakana na Iraq kimpaka, wanampaka na Iraq, lakini Iraq inapakana na Iran. Kwa hiyo silaha mfano zilikuwa zinatoka Iran zinapita Iraq zinaingia Syria, zikiingia Syria tayari ziko Lebanoni, Lebanoni ni Syria, wanashia mpaka mzuri sana. Na zamani imekuwa kuwa nchi moja. Niliwahi kuambia kuwa Lebanoni ni Syria, Jordan ni Palestina, kwa hiyo Kuwait ni Iraq. Kwa hiyo rahisi kupitisha pale pop silaha. Sasa Israeli wanataka kumfundisha au kutoa utulivu kwenye ndani ya Syria kwa kutumia proxy, yani kutumia mawakala wa ndani ambao ndio hao hawa sasa wana Tahrir al-Sham wameshapewa jukumu hilo na wamethibitisha kuwa kuna nchi imetuambia hii ni fursa na wametuahidi watatusaidia kwa hili. Kwa hiyo wameahidiwa na nani wasaidiwe na hili? Kwa sababu nani aliyetangaza uadui wa hivi sasa na serikali ya Syria? Ni Israel. Ndio amemtangazia Bashar al-Assad uadui kuwa tutakuwajibisha, tutakuonyesha katika kipindi hiki. Jamani, ndio kinachoendelea duniani. Asanteni, usisahau kusubscribe.